Lakini pia Wanamangush Coastal Union wameanza safari saa 10 alfajiri hii leo wakielekea nchini Angola kwa ajili ya mchezo wa awali kabisa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya FC Bravo, mchezo ambao watacheza Agasti 17 mwaka huu wa 2024 alfajiri. Tulikuwa tunavyozungumza sasa hivi saa 3 hii bado wako safarini, wanaelekea nchini Angola kwa ajili ya FC Bravo, mechi ya hatua za awali kabisa kombe la shirikisho barani Afrika. Na kwa tukiwazungumzia Coastal Union, ni dhahiri shairi kwamba ni miaka 35 imepita tangu walipokuwa wakishiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ni kama wanakwenda kuanza upya ukilinganisha pia na kikosi ambacho kimesajiliwa kwa msimu huu, performance ambayo tulishuhudia msimu uliopita, lakini tumewashuhudia Coastal kwenye CECAFA Kagame Cup, tumewashuhudia nusu finali kwenye ngao ya jamii na michezo mbalimbali ya kirafiki ambayo wamecheza. Na Musa Mtewele ana kauli yake kwamba Coast ya msimu 2023-2024 ni tofauti na Coast hii ambayo tumeishuhudia kwenye CECAFA Kagame Cup na nusu finali mbili, kwenye nusu finali ya kombe la shirikisho sambamba pia na mchezo wa kumsaka mshindi wa tatu ngao ya jamii. Ni Coast mbili tofauti, na hii ni ukiangalia ama ukilinganisha pia na sajili ambazo zimeingia na wale wachezaji ambao wametoka kwenye kikosi cha Coastal Union. Wanakwenda kuvana na FC Bravo ya nchini Angola. Tunaiona timu yetu
Ukifanya uchambuzi wa mechi za Coast kuanzia kwenye Kagame kuja paka mechi ya mshindi wa tatu ambao walicheza, sio mechi zao mbili ambazo walicheza, ile ya Azam pamoja na ya Simba kwenye ngao ya jamii, kuna vitu unagundua kwamba havipo sawa.
mshindi wa tatu nusu finali ya
Coast msimu huu wanacheza vibaya sana, yani toka huu msimu ameanza, na David Auma ana kazi kubwa sana ya kuimprove ile timu, kwa sababu ukiangalia Coast kwenye mechi, nafikiri ili mtu apate picha nzuri aangalie mechi za mwisho hizo alizocheza hizi siku za hivi karibuni. Kwenye mechi ya Azam Coast walicheza vibaya mno, hasa kwenye namna gani ambavyo wanaweza wakawa wanamzuia mpinzani kwenye boksi lake, yani kwenye boksi lao Coast, kwa sababu ukiangalia kwenye mechi mbili wamefungwa magoli 6, wastani wa magoli 3 katika kila mechi, na ni aina ya makosa yale yale yanayofanana, makosa mengi binafsi kwenye safu yao ya ulinzi, yani makosa mtu mmoja mmoja, lakini pia collectively kwenye kudefend, kwenye build up Coast sio wazuri, wanapiga pasi nyingi ambazo ni za ovyo, na wakati mwingine kwa mfano kwenye mechi ya Simba zilikuwa zinapotea kirahisi.
Kila mechi
Lakini Coast ukiangalia bado pia wana changamoto kubwa kwenye safu yao ya ushambuliaji. Sio kwenye mechi tatu mbili wamefunga magoli 3. Ile mechi ambayo dhidi ya Azam kidogo ndo niliona walikuwa aggressive sana, ile mechi ambayo walifunga magoli 2.
Magoli mawili.
Namna ambavyo walikuwa na liataki box la Azam, yes, kuna kitu unaona kidogo kilikuwepo. Lakini walivyokuja kwenye mechi ya Simba, kwa sababu kwenye mechi ya Simba Coast muda mwingi walikuwa wanacheza kwenye maboksi mawili tu, boksi la katikati mwa uwanja na boksi lao la nyuma ambao ni eneo lao la ulinzi. Yani offensive wise tulikuwa tuwaoni Coast wakitengeneza nafasi nyingi wakiwa wanashambulia sana kwenye eneo lao la mwisho, na hiyo iliwafanya kama Simba kuchukua ule mchezo, kwa sababu Simba muda mwingi wale kina Okojefa, muda mwingi kina Debora, kina mtu kama Mutale, ni kama walikuwa wamechukua mechi pale katikati mwa uwanja na Mohamed Hussein alikuwa anaongezeka. Kwa Coast mara nyingi nilikuwa nawaona walikuwa wanasubiri kuwa reactive kuliko kuwa proactive. Yaani Simba ndo walikuwa proactive, Simba ndo wao walikuwa wanaanzisha vitu vingi, and then Coast alikuwa anasubiri kureact, iwe kwenye counter iwe kwenye kudefend. Sasa ukijaribu kuanalyze hizo mechi mbili unagundua Coast kwenye maboksi mawili hawako vizuri, hawazuii vizuri, pia hawana safu ya ushambuliaji ambao unaweza kusema hii inaweza ikazalisha maswali mengi kwa wapinzani kwenye CAF Confederation Cup. Sijajua baada ya hizi mechi mbili nini ambacho hapa katikati Auma atakuwa amekifanya na timu yake. Ni kwa sababu hiyo ni kweli tu lazima room of improvement lazima iwepo baada ya hizi mechi mbili. Sasa sijajua wameimprove kwenye kiwango gani, kwenye kudefend lakini pia kwenye kuattack. Natamani kuona hiyo mechi ya Bravo nini ambacho Coast wanaweza wakawa wamekizalisha. Na haitokuwa mechi rahisi kwao kwa sababu unajua Coast pia kushiriki michuano ya kimataifa imetokea tu, ni coincidence. Yani sifikiri kama wakati msimu unaanza waliplan kwamba watashika nafasi ya 4 na watashiriki mashindano ya kimataifa. Imetokea timu kwa sababu unajua ile nafasi humu ilikuwa mara nyingi tunamuona Singida pale ndo huwa, yani hata kwenye mindset zetu kwamba tushamweka Singida ndo awepo pale.
Yeah.
Lakini nafikiri kwa Singida kuparanganyika kwa namna moja ama nyingine kulifanya pia Coast kuweza kuicapitalize ile nafasi. Naona ilikuja by chance, ingawa ni lazima tukubali kwamba kuna performance ya mwisho hii Auma alivyokuja Coast walikuwa wazuri, na walikuwa wazuri hasa kwenye kudefend.
Kocha kabadilika.
Yaani moja ya timu ambayo ilikuwa na safu nzuri ya ulinzi ilikuwa ni Coast. Kwa hiyo Coast anakwenda kwenye hiyo mechi bado akiwa na magonjwa hayo makubwa mawili. Azuii vizuri, lakini huoni akiwa na mgandamizo wa kutosha kwenye kushambulia. Tusubiri tuone, labda kocha atakuwa kuna kazi kubwa ameifanya ya kuambia wachezaji umuhimu wa mchezo, kuambia wachezaji ukubwa wa mashindano na kwa kiasi gani wanatakiwa wavuje jasho kuhakikisha kwamba Coast inaweza ikawa to play Bravo Football Club.
Sawa, kutokea pale nchini Angola. Si tunawatakia kila la heri pia kwenye mchezo wao, waweze kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.